Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi ya kuchangia hoja za Kamati ya Maji na Mazingira, na nitangulie kusema kwamba ninaunga mkono hoja, maoni na mapendekezo yote ya kamati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya usimamizi wa mazingira sura ya 191 inabainisha hitaji la kuwepo maeneo yanayoitwa maeneo lindwa. Lakini tulipokuwa tukijadili jambo hili katika kamati, ilionekana kwamba kanuni za kusimamia utekelezaji wake bado hazijakamilishwa. Na hivyo imekuwa ni pendekezo la kamati kwamba kanuni hizi pamoja na miongozo ya kutambua maeneo lindwa basi ziandaliwe haraka. Na katika maeneo haya lindwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fursa muhimu ambayo imeachwa na isipoangaliwa vema tutakuja kugundua kwamba uharibifu wa mazingira unaotokana na kutoyalinda na kuyahifadhi maeneo haya basi utaleta athari kubwa kwa maeneo haya. Na fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niitambulishe katika dhana inayoitwa Geoparks. Sasa ili niweze kuiweka vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu niweze kuizungumza kwa lugha ifuatayo. What are the geoparks? Geoparks are places where outstanding geological heritage. Naomba uchukue hilo neno mwenyekiti, outstanding geological heritage is used to support sustainable development through conservation, education, community engagement and sustainable tourism. Kwamba ni maeneo yenye umuhimu wa kipekee kijiolojia ambayo yanapaswa kulindwa na kuhifadhiwa ili kuzuia uharibifu unaoweza kutokana na shughuli za kibinadamu, lakini pia kuwa sehemu ya kutoa elimu na mafunzo kwa vijana wa taifa hili, lakini pia kuwa urithi kwa vizazi vijavyo kwa sababu ni maeneo yenye umuhimu wa kipekee, lakini zaidi sana kuwa sehemu ya kukuza utalii. Na huwezi ukakuza utalii katika maeneo ya geoparks mpaka vitu vifuatavyo viweze kufanyika. Lazima uweze kutengeneza historia yake vizuri, lakini pia lazima uweze kuandikia maeneo kama haya maelezo ambayo ni yakinifu, na baada ya hapo yanapaswa wewe katika maandishi na ikiwezekana hata katika video clips. Sasa haya maeneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni fursa ambayo katika sheria yetu ya mazingira yapo, kanuni hazipo, lakini tumekuwa tukipoteza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nitoe mifano michache. Mfano wa kwanza, Oldonyo Lengai. Oldonyo Lengai Kimasai wanaita mlima wa Mungu. Sasa umuhimu wa Oldonyo Lengai, ndio mlima pekee ambao unatoa active volcano. Active volcano. Lakini tabia ya pili ya Oldonyo Lengai, the only active natrocarbonatite volcanic in the world. Dunia nzima mlima unaotoa volcano yenye madini ya natrocarbonatite dunia nzima. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaongelea kitu ambacho dunia nzima inatambua hivyo, na wengine wote wanaokuja hapa nchini atakwambia baada ya mambo yote, I want to do Oldonyo Lengai, ataenda kuhaiki pale, lakini taifa halipati mapato yoyote kutokana na Lengai. Badala yake ni ile watu wanalipa wale porters, anawapandisha mlimani, lakini haukuhifadhiwa kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo wabeba mizigo pekee ndio wanaofaidika kupata mapato kwa watu kuwapeleka pale mlimani. Lakini nikupe uzoefu Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati fulani tukiwa pale jopo la wataalamu pale mlimani, ilikuja helikopta kutoka nchi jirani Ikawa inakuja kushuti picha wakati volcano ilipokuwa imelipuka bure, wakati sisi hatutambui. Kwa hiyo lengo la kutamani kwamba geoparks zitambuliwe na zilindwe ni kuhifadhi maeneo kama haya ambayo yana urithi mkubwa wa kijiolojia, lakini pia yanaweza yakaingizia taifa pato la kutokana na utalii. Mfano mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wote mnao drive kwenda Dar es Salaam, mnapomaliza mbuga ya Kongwa, upande wa kulia ukipenyeza macho tu dirishani kwa gari yako utaona mlima una miamba mieupe, white sheets za mlima mmoja unaitwa Mautia. Mautia, mlima huu ni mlima pekee ambao madini aina ya yoderite yaligunduliwa kwa mara ya kwanza duniani. Lakini leo ukienda unakuta watu wanachimba kokoto. Kwa hiyo maanake ni kwamba tusipohifadhi, next time utakuta kale kamlima ketu kameondoka, na wale watu wanaosoma literature ya kwamba yoderite kwa mara ya kwanza imegunduliwa Tanzania watakuta mlima haupo. Eneo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiongelea Tendaguru site kama site ambayo ilikuwa na dinosauria mkubwa kabisa aliyoko Berlin, Ujerumani. Nenda pale Tendaguru leo panafanyika nini? Hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo langu ni kwamba watu wa ofisi ya makamu wa rais mazingira watakapotunga kanuni hizi washirikishe wataalamu wa kijiolojia, kwa sababu tunazo geoparks zaidi ya 20 nchi hii ambazo zote hazitambuliwi umuhimu wake, lakini pia zimeachwa tu, na wakati mwingine fedha iliyopaswa kuingia, utalii ambao tungeweza kuupata haufanyiki, na ninaomba sana hilo liweze kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee hoja ya mwisho, nadhani muda wangu utakuwa na hoja moja, kwamba tumeshuhudia maji mengi ya mvua zilizotokea miezi hii ya karibuni, lakini maji haya hayaelekezwi kuingia kwenye mabwawa yetu. So Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linapaswa lifanyiwe kazi, kwamba kwa nini unapo drive toka Mtwara mpaka Mwanza maji yamejaa, lakini kwa nini hayaingii kwenye mabwawa? Ni tatizo la kimazingira, lazima tulifanyie kazi. Lakini pia mwenyekiti, kamati yetu katika mapendekezo yake tumesema tunatamani kuona mwongozo wa kitaifa wa uvunaji maji kuanzia kwenye kaya na familia. Yaani kwa maana ya kwamba mtu unapokuwa umeweza kujenga nyumba yako, weka basi gata tuvune maji ili tupunguze surface runoff ambayo ndiyo inayopelekea kuleta mafuriko baadaye. Lakini pia katika hii hoja ya kutoharibu mazingira kwa sababu ya maji ya mvua, mwenyekiti, ujenzi wetu umeendelea kuwa wa kale. Unajua kabisa hili ni daraja, ili uweze kuepuka yale mafuriko na kuvunja madaraja, kwa nini hatujengi kingo katika madaraja kuanzia mbali kidogo, ili maji yasipate nguvu ya kubomoa madaraja? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naona unaangalia muda wako, naomba uniruhusu kumalizia kwamba tunaweza tukafanya jambo la msingi sana iwapo tutazingatia uvunaji maji, mwongozo wa kuanzia kaya, taasisi za serikali. Miaka mitatu iliyopita tumejenga shule ngapi? Vituo vingapi vya afya? Ni habari gani kama tungekuwa na gata za kutunza maji katika nyumba za taasisi za serikali peke yake, tungepunguza surface runoff, lakini pia tungekuwa na hifadhi ya maji ya kutosha kwa ajili ya matumizi ambayo tungeyahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa nafasi, asante sana. Naomba
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.